Kwa sababu tunakusanyika kwa ajili ya mahaba, na mtu yeyote anayependa basi kiigo chake awa ni yule ampendaye, na ndivyo Qur'ani inavyothibitisha katika aya, in kuntum tuhibuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, mkiwa mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni, atawapenda Mwenyezi Mungu. Kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pacha na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu yatadhihirika katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi maana yake ni kwamba mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu hayawezi kukamilika kama hujampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kama hujamfuata. Fattabi'uni, malipo yake yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda. Na kwingine tunaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mnacho kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kiigo kilicho kizuri. Kwa hiyo mapenzi na kuiga ni vitu viwili vinavyokwenda sambamba. Nadhani haya yanaonekana tu hata katika maisha yetu ya kawaida tunayoishi. Kuna watu wanavaa nguo zile za rangi rangi zile za nini, za kihaire zile, si ndio? Ni kwamba wanawapenda wale mahaire, wanawapenda kina Bob Marley. Kuna kipindi fulani hapa miaka ya 80 ile, vijana wote walikuwa wavaa suruali fupi wakiziita don't touch. Kwa nini? Kwa sababu wamewaona wanamuziki au mwanamuziki wa Kimarekani Michael Jackson akiwa anaonyesha show amevaa suruali zile. Kwa na vijana wote wakawa wanavaa zile zikiitwa don't touch. Kwa nini? Wanamuiga Michael Jackson. Kwa sababu gani? Wanampenda, na mengine na mengine na mengine. Sasa sisi watu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasa sisi watu wa Maulidi, tukitaka hasa tuwe watu wa Maulidi kwa hakika, au tukitaka tuwe masufi kwa hakika. Maana sasa hivi ukizungumza sufi anaonekana ni mtu wa maulidi tu, mtu anayekwenda maulidini tu ni sufi, hata kama haswali, ambaye yule fulani huyo ni sufi, huyo mtu wa maulidi huyo. Lakini kwa hakika kuwa sufi sio kuwa mtu wa maulidi tu. Kuwa sufi ni kuwa mtu wa tazkia, kuitakasha nafsi. Na nafsi utaitakasha vipi? Utaitakasha kwa kuufuata kikamilifu mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kad aflaha man zakaha, hakika amepona yule mwenye kuitakasha nafsi yake. Na vile vile kule anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, amepona mwenye kujitakasha na akamtaja Bwana wake akaswali. Kujitakasha kote huko manake ni kwenda sambamba na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu alitangulia amezungumzia sana swala la tabia, na akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema kwamba hakuja ila na tabia, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si mengine sikupelekwa ila ni kwa ajili ya kutimiza tabia nzuri. Kwa ndugu zangu, hasa kuwa mpenzi wa Mtume ni kuwa na tabia nzuri, kuacha tabia za wiziwizi hizi, kuacha tabia za usengenyaji, kuacha tabia za uzinzi, kuacha tabia za unyang'anyi, kuacha tabia za kutoswali. Maana hata kutoswali pia ni katika tabia mbaya. Kuwa mtu huswali hakuna tabia mbaya kama hiyo. Ingaje tuona ni kawaida Waislamu wa sasa kutoswali, lakini katika ibada ambayo baada ya mtu kutamka shahada mbili inauthibitisha Uislamu wake ni swala, kwa sababu kutamka shahada mbili ni kuthibitisha yale unayoitakidi katika moyo wako kwa ulimi wako, ni kuyadhihirisha yale ambayo ndiyo akida yako iliyo katika siri yako, unaidhihirisha kwa watu kwamba wewe ni muumini, Ukishayadhihirisha yale sasa, kitendo cha kwanza kabisa, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Waswalatu Muhammadi. Subhanallah wa ila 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 ila.
Tayib. Kwa ukitaka kuthibitisha kile ulichokitamka kwa ulimi wako, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, jambo la kwanza kabisa ni kuswali. Na ndio maana hata Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu akipigana na watu wa ridda, wale walioritadi katika zama zake, alikuwa akifika anawaagiza wale jeshi likifika katika mji wasubiri wakati wa swala, ikisikika adhana basi watu wa mji huo ni Waislamu. Kama haikusikika adhana, maanake ni kwamba hawaswali, si Waislamu. Kwa ndugu zangu, maneno mengi yashatangulia kusemwa, lakini kubwa sana, sisi watu wa maulidi tumfuateni sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hatuwezi kumfuata Mtume pia kama hatusomi. Madrasa zetu nyingine hazisomeshi. Lazima tuambiane ukweli jamani. Huu si wakati wa kwamba watoto wanapelekwa madrasa lakini madrasa hawasomeshwi. Yatakiwa watoto wasome, waijue dini yao. Tupigeni hizi dufu, tujifundisheni kasida ili tuweze kujichangamsha na kuwachangamsha watoto wetu. Lakini pia vile vile tukikutana kama hivi katika hadhara ya Mtume tuweze kufurahi kiukamilifu. Lakini isiwe basi dufu na kasida basi ndo lengo kuu jamani. Tusomeni, tusomesheni. Walimu wa madrasa somesheni. Nyinyi mmeaminiwa kukabidhiwa watoto wa watu mwapeleke kwa Mungu. Kuwasomesha ilmu na kuwalea maanake ni kuwaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akikukabidhi mwanawe umsomeshe, amekukabidhi umshike mkono umpeleke kwa Mola wake. Amekukabidhi umshike mkono ajue haki ya wazazi na haki ya Mola wake. Amekukabidhi umshike mkono ajue nini wajibu wake katika jamii yake anayoishi. Lakini sasa kama itakuwa hatuwasomeshi, kwa kweli ni mtihani na tunahini na tutaulizwa. Na hii dini sasa hivi kwa hapa nchini kwetu, kama hatutosimama kidete kuwasomesha watoto sisi waalimu, basi itakuja fikia wakati itakuwa watu hawajui dini kabisa wala hawaifuati. Yule ambaye yeye ndo anayeingia msikitini atakuwa ndo wa kwanza asiyejua kabisa anachokifanya. Kwa jamani, watoto wasomeshwe madrasa, tupigeni dufu, tuimbeni kasida, lakini na kusomesha. Kusomesha kiwe kipaumbele cha kwanza. Sio watoto kila wakija madrasa wakifika wanapiga dufu tu wanarudi. Wakija leo kuna kasida mpya wanafundishwa miezi miwili. Ni hiyo tu, hamna kusoma hapo, hakuna halifu wala nini. Halafu sasa wazazi wakiwazuia watoto majumbani, tunasema oh, wazazi hawataki kupeleka watoto madrasa. Watawapeleka madrasa wakafanyeje? Lakini na maadili pia madrasa. Madrasa zetu atakiwa ziwe zina maadili. Maadili, kitu cha kwanza cha kupiga vita ni uachaji wa swala. Sisi waalimu ndo tusimamie watoto kuswali. Tufuatilie tabia za watoto wetu. Mahusiano ya watoto wa kiume na kike yasianzie madarasani. Sikwambii wewe mwalimu mwenyewe kuwa ndio mwenye mahusiano na wanafunzi wako. Wapo pia walimu hao wenye wanafunzi mahusiano na wanafunzi wao. Hivyo ni vitu vya kuvipiga vita ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuisimamishe jamii ya Kiislamu iliyo na maadili mazuri, ili iwe kweli sisi watu wa tarika, watu wa maulidi, masufi ndio wapenzi wa hakika wa Mtume. Kwa hakika masufi ni wapenzi wa hakika wa Mtume, ila masufi sisi, ili hakika ya usufi ithibiti kwetu, iwe kweli sisi ni masufi, ni lazima kwanza tuwasomesheni ya watoto, ni lazima tuwafundisheni tabia nzuri, tusomeshe kwa practical na theory, kwa maneno na vitendo. Akiambiwa swala tano ni fardhi, basi saa ya swala ikifika hapo, nenda kaswali. Ikiwezekana kama kumsikiti upo karibu na madrasa yako, Basi watoto wote wanaosoma madrasa ile waswali pale, uwaone msikitini. Hayo ndo malezi. Lakini malezi sio kama ukishakuja ukiambia furudhu sala, mshamaliza, furudhu wudhui sita, mshamaliza, wenda zao.